Bana, kumekuwa na taarifa ambazo zinazagaa sana kwenye mitandao ya kijamii ikimhusisha msanii wa Bongo Fleva anayefahamika kama Dogo Janja, lakini pia ni mheshimiwa mtarajiwa wa anagombea udiwani katika kata ya Ngarenaro. Anasema msanii wa Bongo Fleva anayefahamika kwa jina la Abdulaziz Abubakari ambaye ana miaka 30 maarufu kama Dogo Janja, ambaye kwa sasa anagombea udiwani katika kata ya Ngarenaro jijini Arusha, anadaiwa amemjeruhi mwanafunzi kwa risasi kwa tuhuma alitaka kumvamia akiwa anashuka kwenye gari jijini humo. Lakini pia familia ya mwanafunzi huyu anayetambulika kwa jina la Bakari Halifa mwenye umri wa miaka 19 ambaye anayesoma kidato cha 4 katika shule ya sekondari Sombetini jijini humo, akizungumza na vyombo vya habari amesema kwamba majira ya usiku Agosti 23 wakiwa nyumbani ilisikika milio ya risasi mara tatu na kelele za watu, na walipotoka nje walikuta mwanafunzi huyo akiwa anatoka na damu nyingi mguuni. Aidha, familia yao imesema kuwa mwanafunzi huyo akiwa na wenzake wakielekea kula chakula kwa ndugu yao aliyepo jirani na kwa babu yao, walikutana na msanii huyo sehemu ambapo amekuwa akionekana kuja mara kwa mara. Ndipo tukio hili lilitokea kwa madai kuwa walitaka kumvamia msanii huyo. So lakini pia kwa upande wa jeshi la polisi alikukaa nyuma, nao ilitoa taarifa yake ambapo wao walisema kwamba taarifa kwa umma, tukio la mtu mmoja kujeruhiwa kwa kupigwa risasi. Jeshi la polisi mkoa wa Arusha linafanya uchunguzi kuhusiana na tukio la mtu mmoja aitwaye Bakari Halifa Daudi mwenye umri wa miaka 18 mkazi wa Sombetini jijini Arusha kujeruhiwa kwa kupigwa risasi mguuni. Uchunguzi wa awali umebaini kuwa tukio hilo lilitokea tarehe 23 muda wa saa 5:30 katika maeneo ya Sombetini jijini Arusha, wakati Abdulaziz Abubakari mwenye umri wa miaka 30 mkazi wa Levolosi jijini Arusha akiwa anashuka kwenye gari kudai kuwa kutaka kuvamiwa na Bakari Halifa akiwa na wenzake kwa kutumia silaha ya jadi, hali iliyopelekea Abdulaziz kutumia silaha aliyokuwa nayo. Aidha, watu wawili wanashikiliwa kuhusiana na tukio hilo, uchunguzi unaendelea. Imetolewa na kamanda wa polisi mkoa wa Arusha. So mambo yamekuwa mengi, labda ni kwa nini labda Dogo Janja alifyatua risasi hizo. Tunajua kwamba wasanii wengi, sio Dogo Janja tu peke yake ambaye anamiliki risasi. Ni wasanii wengi kibongo bongo, sio wasanii tu, watu wengi maarufu huwa wanamiliki risasi. Of course hata mimi kama ingekuwa naruhusu kusema ningesema namiliki risasi, lakini wasanii wengi huwa wanafanya hivyo kwa ajili ya, unajua watu ni maarufu, so wanaonekana kwenye mitandao ya kijamii, mali ambazo wanamiliki, show fees ambazo wanazifanya inawalazimu pia wamiliki risasi. Pia kuna clip moja ilikuwa inaonekana alikuwa ni Billnass yule akiwa na Ommy Dimpoz, wamesema na hapa ipo, na wakaonyesha chuma zao kiunoni. So wasanii wengi huwa wanamiliki bunduki, wanamiliki risasi. So kwenye hili na hatujasikia watu wengi wakiwa wanashutiana, lakini kwa nini watu wengi wamejiuliza maswali, kwa nini wale tu ndo waonyeshewe risasi? Lakini pia ni kwa nini usiku huo wote walikuwa wanaenda wapi? Kwa sababu huyu ndugu yake hapa alikuwa anaelezea, anasema kwamba saa 5 usiku na nusu, saa 5:30 usiku alikuwa anaenda kwa ndugu yao ambayo ni jirani na babu yao kwenda kula usiku saa 5 usiku. Na Dogo Janja yeye maelezo yake ni kwamba alikuwa anashuka kwenye gari, then wale madogo ndo wakataka kumvamia, ndo akashuti risasi. Lakini kwa risasi ambayo amewashuti nayo jamaa aliwapiga mguuni, so hakuwa na nia mbaya sana kusema kwamba anataka kuwaua au la, lakini ni kujilinda na kuhakikisha kwamba mali zake zinakuwa sawa. Dogo Janja yeye ni mtu maarufu, so vitu kama hivi huenda sio vigeni kwake, so akaamua yeye ajilinde kwa sababu yuko peke yake, hana bodyguard na vitu kama hivyo. Wewe una maoni gani juu ya hichi ambacho kimetokea? Maelezo haya ambayo nimekusomea kwamba dogo huyu jamaa wamesema kwamba walikuwa wanaenda kula kwa ndugu yao, alafu ndio Dogo Janja akawashuti tu bila sababu ya msingi, au imekuwaje? Unaamini kauli ya hawa ndugu zake ambao wametoa haya maelezo, lakini pia unaamini kauli ya Dogo Janja kusema kwamba wakati yeye anashuka kwenye gari anaenda nyumbani, madogo ndo akavamia then ndo akashuti. Kauli ipi kwako unadhani itakuwa ni utata zaidi? Au nani unamwamini kati ya hao wawili ambao amesema kwamba huyu mmoja anasema walikuwa wanaenda kula then akawashuti bila sababu ya msingi, lakini Dogo Janja yeye mwenyewe anasema kwamba alikuwa wamemvamia ndio maana yeye akajihami na kuwa shoot. Drop comment yako hapo chini niambie, lakini nikusii kama bado hujawa mwanafamilia bora Line Plus Media, ni wakati wako sasa kuhakikisha kwamba unabonyeza kitufe ambacho kimeandikwa subscribe, alafu utakuwa kinoma noma. Mimi ni Tony, sina la zaidi, nikutakia tu siku njema. Usisahau kutufollow pia kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram, X pamoja na TikTok tunatumia Line Plus TV. Bye bye.